Magazeti kujua kitu gani kimeandikwa kwenye magazeti yaliyotufikia studio kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika siasa za CCM Ukawa zaibua mapya, wasomi washauri wa bunge wa kuteuliwa viti maalum wasishiriki katika uchaguzi wa umea. Mfalme wa Morocco aleta neema 21 kwa Watanzania. Katibu mkuu wa hazina aichefua kamati ya bunge. Jinsi wezi wa magari na mtoto walivyonaswa saa 6 usiku. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa pili, wapinzani Zanzibar sasa ungana na Maalim Seif. Vyama vya siasa vimepinga tamko la serikali ya Mapinduzi Zanzibar kumpiga marufuku katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kutoa kauli mbalimbali zikiwamo za kisiasa akiwa msikitini, kuwa hiyo ni mbinu ya serikali kumnyamazisha. JK yapendezesha UDSM ipewe tuzo ya heshima, habari ambayo inapatikana ukurasa huu wa pili, ambapo inasema mkuu wa chuo cha Dar es Salaam UDSM Jakaya Kikwete amependekeza chuo hicho kupewa tuzo ya heshima baada ya kutoa wahitimu walio na mchango katika nyanja mbalimbali nchini, akiwemo Rais Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ukurasa wa tatu, wezi wanaswa na gari saa 12 tangu walipoiba. Mtego uliowekwa na jeshi la polisi katika barabara ya Bagamoyo Msata kata Kiwangwa juzi usiku uliwezesha kunaswa kwa wezi pamoja na gari ambalo walioiba na gari waliloiba la afisa wa jeshi la wananchi Tanzania Innocent Daru. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventura Mushongi aliwataja waliokamatwa na gari hilo kuwa ni Ezekiel Daudi mwenye umri wa miaka 25 na mfanyabiashara na mkazi wa Moshi aliyekuwa kwenye gari hilo, huku aliyekuwa anaendesha Joshua Elia Adamu akitoroka. Daudi analisaidia jeshi la polisi kuhusu tukio hilo. Mawakili wamng'ang'ania Bulaya, habari inapatikana ukurasa huu wa tatu. Mbunge wa jimbo la Bunda mjini kupitia Chadema Esther Bulaya jana alikaliwa kooni na mawakili wa wadai katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mwaka 2015 wakimtaka kutoa ufafanuzi wa idadi ya wapiga kura waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa ubunge jimbo la Bunda Oktoba 25 mwaka 2015. Bulaya alimbwaga mgombea wa CCM na mwanasiasa mkongwe Steven Wasira, lakini wapiga kura wanne walifungua kesi katika mahakama kuu kanda ya Mwanza kupinga matokeo. Habari picha inaonyesha mfalme wa Morocco Mohamed akiwapungia mkono wananchi alipokuwa akiwasili kwenye viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam jana, huku akiwa na mwenyeji wake Rais Magufuli. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika hakimu kitanzini, watakaotuhumiwa rushwa kufutwa kazi, haijalishi wameshinda au kushindwa kesi. Vigogo bandari kizimbani kwa rushwa bilioni 8, waziri TAMISEMI atetea uchaguzi meya Kinondoni. Morocco kujenga msikiti uwanja wa soka. Ukurasa wa pili, vyuo kampuni watakiwa kushirikiana, washauriwa kutumia matrekta ya Sonalika. Bunge la kelo na katibu mkuu hazina. Kamati ya hesabu za serikali imelalamikia kitendo cha katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James kushindwa kutokea bila taarifa mbele ya kamati. Hali hiyo imesababisha PAC kushindwa kupitia hesabu za mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF ambao walipaswa kuja na kiongozi huyo kutokana na mfuko huo kutokuwa na bodi, na kwamba kanuni za bunge zinataka shirika lisilo na bodi liwakilishwe na katibu mkuu kwa niaba ya serikali. Ukurasa wa tatu, JK ahidi kutatua matatizo ya UDSM. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ameahidi kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya wanafunzi chuoni hapo, likiwamo suala la mikopo, kwa kuwasiliana na serikali kuhakikisha changamoto hiyo, elimu na ujenzi wa mabweni. Kauli hiyo aliitoa jana jijini katika maadhimisho ya miaka 55 ya chuo hicho yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Nkrumah chuoni hapo. Tanzania kutofungamana na upande wowote. Waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga amesema Tanzania itaendelea na siasa ya kutofungamana na upande wowote ili kuboresha sera yake na diplomasia ya uchumi hasa katika maendeleo ya viwanda nchini. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akiwa na mgeni wake mtukufu mfalme wa Morocco Mohamed wa sita wakilakiwa na wafanyakazi pamoja na wageni mbalimbali baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika rushwa bilioni 9 kwa mkupuo, wakurugenzi watatu bandari watuhumiwa kupokea. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Bulaya aanza kupangua gia za Wasira kortini. Pluijm abwaga manyanga Yanga. Habarini ya michezo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo.
Tuangalie ukurasa wa pili. Wakurugenzi bandari kortini madai ya rushwa ya bilioni 9. Vigogo watatu wa zamani wa mamlaka ya bandari akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu Ephraim Mgawe na mfanyabiashara mmoja jana walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka mawili ya kuomba na kutoa rushwa ya dola za Marekani milioni 4 ambayo ni sawa na bilioni 8.76. Aidha, washtakiwa hao wanadaiwa kuomba na kutoa rushwa kutoka kampuni ya Rayton Offshore Limited ili kuiwezesha kushinda zabuni ya kubadilisha boya kwenye ufukwe wa Mji Mwema wa TPA jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa pili, majambazi yavamia ofisi ya Yutong ya pora milioni 80. Watu wasiofahamika wamevamia katika kampuni inayouza magari ya Yutong ya Ben Bros iliyopo karibu na vyombo vya habari vya ITV na The Guardian Limited na kupola dola 40,000 sawa na zaidi ya milioni 80. Fedha hizo zinadaiwa kuwa mali ya Samuel Apollo. Tukio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki na imeelezwa kwamba baada ya majambazi hao kufika eneo hilo yaliwaamuru watu wengine waliokuwa ndani ya ofisi za kampuni hiyo kulala chini. Picha za uporaji huo zilizagaa jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikionyesha picha halisi ya tukio hilo kuanzia mwanzo hadi mwisho wa waliokuwa hapo ndani pamoja na watu walioingia wakiwa kwenye pikipiki ambao ndio waliokuwa wakidhaniwa kuwa majambazi na kutekeleza uporaji huo. Habari picha, Rais Magufuli akiwa na mgeni wake Mfalme wa Morocco Mohamed wa sita wakipita katika gadi ya mapokezi Ikulu Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Tanzania Morocco haijapata kutokea, zatiliana saini mikataba 21, JPM wasema nchi itakuwa kiuchumi. Maalim Seif Sharif hatarini kukamatwa, afya serikali za mitaa zaongoza kwa rushwa. Mkurugenzi kiwanda cha nyama aangua kilio, habari inapatikana ukurasa wa 5. Vigogo wa zamani TPA kortini kwa rushwa. Ukurasa wa pili, kuelekea mwaka mmoja wa JPM uongozi wake wasifika duniani. Uchapakazi wa Rais Magufuli umewavutia watu wengi katika kipindi cha mwaka mmoja na uongozi wake. Hatua hiyo imewaweka katika wakati mgumu baadhi ya marais wengine kwa kupata shinikizo kutoka kwa wananchi wao kutaka waige aina ya uongozi wa Magufuli. Ukurasa wa 3, Maalim Seif hatarini kukamatwa. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema kuanzia sasa itamchukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani mwanasiasa yeyote atakayethubutu kuendesha mikutano ya kisiasa kwenye nyumba za ibada. Afya, serikali za mitaa zaongoza kwa rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imezitaja sekta za afya na mamlaka za serikali za mitaa kuwa ndizo zenye hali mbaya kwa vitendo vya rushwa nchini. Sekta hiyo kwa pamoja zimechukua asilimia 53 ya kesi zote zilizofikishwa TAKUKURU na kufanyiwa kazi, ambapo sekta ya afya ina kesi 63, asilimia 12, na serikali za mitaa kesi 209 sawa na asilimia 41 hadi kufikia Juni mwaka huu. Habari picha inamuonyesha mtukufu Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco na mwenyeji wake Rais Magufuli akikagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake alipowasili Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika bunge la nuka ukata, wabunge washindwa kusafiri ndani na nje ya nchi. Bulaya asema nilimtesa Wasira. Mbunge Bunda mjini mkoani Mara Esther Bulaya kupitia Chadema ameiambia Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza kuwa aliyekuwa wakala mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi Stephen Wasira alimpongeza baada ya kumshinda waziri huyo wa zamani. Vigogo bandari kortini, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima. Ukurasa wa pili, JK ajivunia ujenzi wa mabweni UDSM. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Kikwete amesema ujenzi wa mabweni mapya katika chuo hicho unatokana na juhudi zake alizofanya baada ya kubaini uwepo wa kero hiyo wakati alipoteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa chuo. Mtoto wa sita apingwa. Siku moja baada ya Chama cha Mapinduzi kupora umea wa manispaa ya Kinondoni, wanasiasa na wadau mbalimbali wametoa maoni yao kwa kukitaka chama hicho kuheshimu demokrasia kwa kuacha kufanya uharamia katika swala hilo. Madiwani wa Ukawa jana walisusia kushiriki uchaguzi huo baada ya CCM kuchomekea wateule wa rais ambao awali walipiga kura Ilala na wengine walitakiwa kuwa Ubungo. Ukurasa wa tatu, Bulaya asema nilimtesa Wasira, Kafu Tanga mtaka Maalim Seif.
Mgogoro unaoendelea ndani ya chama cha CUF umeshika kasi kutokana na mgawanyiko wa madiwani wa chama hicho kumlazimisha katibu mkuu wa chama hicho Seif Sharif Hamad kuhudhuria mkutano mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu ili kujua mustakabali wa mgogoro huo wa kichama. Akizungumzia na gazeti hili, mwenyekiti wa CUF wilaya ya Tanga Rashidi Jumbe alisema mkutano mkuu utaamua juu ya sintofahamu inayoendelea ndani ya chama hicho kutokana na mgawanyiko wa madiwani ambao baadhi yao wanaonekana kumuunga mkono meya wa jiji Mustafa Selebosi. Habari picha inaonyesha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, lakini pia upande wa kulia kuna picha ya mbunge wa Bunda kupitia Chadema Esther Bulaya akiwa ameonyesha ishara ya chama chao Chadema. Habari picha kama inavyoonekana, lakini hapa kuna picha ambapo inaonyesha bunge huku ikisindikizwa na habari inayosema bunge la nuka ukata. Gazeti la Habari Leo limeandika mfalme wa Morocco aleta neema nyingi, ahaidi kujenga uwanja mpira Dodoma, msikiti mkubwa Dar, nchi yake na Tanzania za saini mikataba ya makubaliano 21. Hukumu kesi ya Longido yawekwa kiporo. Jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa nchini waliokuwa wakisikiliza kesi ya uchaguzi wa jimbo la Longido mkoani Arusha wamesema kuwa hawatatoa uamuzi wa kesi hiyo mpaka mwanasheria mkuu wa serikali na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Longido watakapoingizwa katika rufaa hiyo. Uamuzi huo umetolewa jana na majaji watatu waliokuwa wakisikiliza rufaa hiyo iliyokatwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Onesmo Olinangole. Majaji hao ni pamoja na mwenyekiti wa kikao hicho Jaji Sauda Mjasiri, Jaji Musa Kipenka na Jaji Profesa Juma Musa. Mgawe wenzake kortini kwa tuhuma ya rushwa bilioni 8. Ukurasa wa pili, mfalme wa Morocco aleta neema Tanzania. Mfalme Mohamed wa sita wa Morocco amekubali maombi ya Rais Magufuli ya kujenga uwanja wa mpira mjini Dodoma ambao utakuwa mkubwa kuliko ule wa taifa jijini Dar es Salaam, sambamba na kujenga msikiti mkubwa jijini humo. Mgawe na wenzake kortini kwa tuhuma ya rushwa bilioni 8. Vigogo watatu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Tanzania akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Ephraim Mgawe mwenye umri wa miaka 62 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka kujihusisha na rushwa bilioni 8. Ukurasa wa tatu, JK yataka UDSM ilinde hadhi yake. Mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekitaka chuo hicho kulinda hadhi yake ya kuendelea kuwa kiongozi katika utoaji elimu bora ambayo itasaidia taifa kuwa wataalamu wenye kusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili kijamii. Daraja ya Kilombero kukamilika Disemba. Wananchi wa wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi mkoani Morogoro wamehakikishiwa kuwa daraja la Kilombero lenye urefu wa mita 384 litakamilika Disemba mwaka huu, ambapo magari ya abiria na mizigo yataruhusiwa kupita Januari mwakani. Habari picha ya Rais Magufuli akiwa katika mazungumzo na mgeni wake Mfalme Mohamed wa sita wa Morocco Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na sasa tuangalie gazeti la Mwanaspoti ambalo linatufungulia kuangalia habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeanza kwa kuandika Simba wajanja kinoma wawahi Fasta Shinyanga, Mzungu Yanga sepa, Mzambia asema msishtuke, Morocco kujenga uwanja Dodoma, ulimwengu wa mfuata Samatta. Simba hao wawahi Fasta kanda ya Ziwa, Mzambia asema mtafurahi na roho zenu. Wanaowania Ballon d'Or hawa hapa ni Zlatan Ibrahimovic na Sergio Aguero wamejumuishwa kwenye orodha ya kwanza ya wachezaji watakaowania tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2016. Simba na Yanga marufuku kabisa. Morocco kujenga uwanja wa maana Dodoma. Ulimwengu wamfuata Samatta Ubelgiji. Habari za kimataifa, tahadhari Jose Mourinho rekodi mbovu Man United. Habari za burudani, kuna habari inasema Sherry Zoo amtamani Queen Latifah bwana. Chekibudi aamua kujivika mabomu. Jamani, hii si kazi ya mchezo mchezo, ni mwigizaji na mtayarishaji mkongwe filamu nchini Dennis Swea Dino amesema fani hiyo sio nyepesi kama watu wanavyochukulia na kusisitiza kuwa ili kazi iwe bora ni lazima mtu ajipange kwelikweli. Wycliffe Keto asema mvua ya ajabu ilituchanganya ushindi kwa Waarabu. Ujuaji wa viongozi wa Simba na Yanga katika mabadiliko. Mzee Kilimali kiungo mahiri mkabaji tumpe na mbinu za kufunga.
Guardiola kufagia 10 bila huruma, eti Mourinho ataleta basi kubeba vimeo wote Man United. Kumbe Wenger anajua matumizi. Kante anafunga sana tu. Gazeti la Mwananchi, Pluijm mwaga mboga Yanga, ulimwengu aiacha TP Mazembe, JPM kujenga uwanja kisasa Dodoma. Mamelodi Sundowns bingwa Afrika, wachezaji kugawana zaidi ya bilioni 3.2. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Lwandamina asema sijasaini Yanga. Sanchez awa mchezaji bora chipukizi Ulaya. Mourinho augulia kipigo United ya umbaradhi mashabiki. Mayweather wa kivutio sherehe ya Keri. Ronaldo yumo kuwania tuzo mwaka 2016. Madrid yarejea kileleni La Liga. Gazeti la Nipashe, ulimwengu wa Ulaya haitema TP Mazembe. Mfalme wa Morocco kujenga uwanja mkubwa Dodoma. Pluijm aachia ngazi Yanga, benchi zima la ufundi la jiuzuru, asema uongozi umemvunjia heshima kwa kuleta kocha Mzambia bila taarifa.